This is the state of the nation, what's happening in the nation saizi. And as you all know, the leader of opposition, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, ordered for a peaceful protest on Monday the 20th. And apart from Raila going on to the streets with his movement, there is also this movement inaitwa Free Kenya Movement, wenye pia they are saying their agenda is Kenya and they are taking it to the streets due to the cost of living, high cost of living, and they want taxes to be abolished, ndo vitu kama unga bei zirudi chini.
Raila Odinga on 20th March anadeclare kwamba itakuwa ni public holiday. The reason why they are doing that is wanataka Ruto adhere ama tuseme agree na Kenya wanataka hizo ma demand zao.
Yeah. Yeah.
So the demand ni kwamba wanasema elections zilisanywa.
Yeah. Actually,
Wanasema hizo results, wanasema hey, Ruto afungue hizo ma
server.
Masava.
server ionekane ni nini, nani alishinda.
Yeah. Yeah.
And then Raila alikuwa anasema ati it will be a peaceful procession, we do not want any form of violence, we do not want any form of handshake. Ye pia amesema hataki ati handshake.
Hata si hatutaki.
And then the other time yenye tulikuwa na hizo my elections, his running mate mwenye ni Martha Karua alikuwa anasema walikuwa focused on restoring the sanity of the electoral system. This is what Martha Karua said: we are asking Ruto to open servers if he is sure he won.
Yeah.
If he cannot open them, he must be ready to leave office for the legitimate winners. Unaget?
Yeah.
So kama atafungua achie wase wenye walishinda. So here's the big question: kama Raila amesema on 20th March itakuwa ni holiday, is it something which is legal? Is it legal?
Okay, on that.
Unaget?
Acha kwanza ni mquote. Raila Amolo Odinga said, "I hereby declare in the name of Azimio la Umoja One Kenya Alliance that Monday the 20th of March will be a public holiday."
Yes.
Aya, kitu ingine pia yenye na amegusia gusia ni the high cost of living right now that we are experiencing as Kenyans. Vitu zime escalate to very bad conditions. Angalia bei ya mafuta saizi. It goes for 180 shillings per liter. That is way too high.
Vitu zimepanda, yes, but ako na rights za kuweka hiyo siku iko holiday.
Yeah.
Today if you're talking about Raila Odinga declaring 20th March ikuwe ni kama public holiday, najaribu kusema ana
It's all about him.
It's not all about him.
declare kama nani? That's number one.
Yeah, chill.
Unaget? The number two, we have law.
Ana declare kama opposition leader.
Okay.
We have law. We have law in Kenya, eh? Unajua Kenya is governed by law. Tusiishi ni kama wase wenye wako pale tu kama machokora fulani wenye wanakuwaga tu wako.
Alafu this is it, Timo, this is it.
Unaget? So if you are governed by law, inamaanisha kwamba according to law, how can someone declare aseme hata kama kesho venye kesho ni Saturday?
This is it. This is it.
Acha kunikatiza, acha tu nitakupatia, I'll give you a chance to talk, eh. Ata declare aseme kesho Saturday ni holiday. Tukiangalia kwa constitution, hata imeandikwa tu vizuri, hata wewe ugoogle pale hivyo nyumbani uandike tu kwa constitution, under what circumstances can anyone declare holiday, ni hivi na hivi. Cap 110 inasema the cabinet secretary at any time if he thinks fit by not being by notice in the gazette declare any day to be a public holiday. Sitaendelea kusoma, utasomea tu kwa hata ukigoogle, but iko the law is very clear. Unaget? Mimi niko na key factors za kuambia wasee wa consider before ende pale hivyo ku march kwa 20th March kusema ni ati yo, relax, relax,
Na mimi naambia watu
Before Azizi, no, sasa you are having your way and we are not having our way.
nakupatia chance. I'll give you a chance. I'll give you a chance.
See, you're
I'll give you a chance.
Maintainini turn taking.
only communicating, you are not communicating.
Hapa hakuna turn taking.
Sisi hatuongei.
Hapa hakuna turn taking.
Hakuna turn taking.
Sawa.
Jua anataka ku exaggerate.
Sinyi mmesema
No.
tulie.
it's not exaggerating anything.
Art, we are giving you a chance.
He's not.
We are giving you a chance to speak.
Mbona we exhaust everything you want to say yet you have points you want to say?
We are just being realistic.
See, whatever you are saying,
Ona, nyamaza, wacha ongee. Shh, ongea,
Okay, continue.
what okay.
ongea, ongea.
Okay, whatever you're saying is not right.
Yeah.
Na it is not si kitu ina carry the day.
So si cabinet secretary hayuko allowed kuweka holiday?
That's okay, listen, listen, listen. I'm not quoting the constitution. Whatever you're not unajua unatoka out of line.
You're quoting what? What are you quoting? Ongea na law, bro. Acha usiongee ni akili yako.
Azi, listen, see you listen.
Yes.
See you listen. Unatoka out of point. Whatever you're quoting about mambo na laws nini nini nini, you are the ones who can quote the laws. You get? So kitu ina happen hapa ni Raila hakusema aja nini aja sema ni kama hiyo ni holiday. Sikia, nataka unisikie, sikia.
Acha kudanganya.
Let me talk, let me talk, let me talk.
Watu sio wajinga. Aha, yes.
Kwani Dan ametoka kusoma nini hapa?
Let me talk. See, let me talk.
Acha nijiexplain.
Let me talk. Sijaongea na mnanikata. Sijaongea.
Ebonge, ebonge.
See, you give me my humble time. Raila amekuwa Kiambu leo. Amekuwa Nakuru jana.
Nakuru jana.
Jana akikuwa Nakuru, whatever he communicated kwa watu wa Nakuru ni hii conversation si ya Azimio la Umoja.
Exactly.
Hii conversation ni ya Kenya. You out here cheese, kudanganya watu huko nje na mnajua maisha ni ngumu huko nje. You are in your payroll. You are in your payroll. Nyinyi watu mnafanya kazi poa. Imagine mwanamke ameishi huko Mathare. Raila hata ajeka nini? Ajeka interest yake mbele. Ameka interest ya Wakenya mbele.
Protests allow the subjects to believe they have voice.
Sawa?
Where have you gotten that point?
And that is, and that they believe that it's being heard.
Hiyo umetoa wapi? That's your definition. That's yours.
Okay, listen.
That's your definition.
Skiza.
Hakuna mali ina exist.
They may have voice, you may have voice to protest.
Who? Who?
The people who are going to protest, you believe that mkitoka kwa streets, mkienda huko mpige nduru siku mzima, uchomwe na jua, uchoke, hustle hiyo do, fulia mtu nguo, pate hiyo pesa, nunue hiyo unga.
Who? But the voice is, but the voice
Acha nikwambie, kuna
kuna kazi hapo nje. Kuna kazi hapo nje.
Sasa mbona una shout?
ngoja chill, kuna kitu, ngoja.
Stop, acha kuongea over imaginations, Charity.
Sikia nikwambie, kuna kitu inaitwa budget of the government. Kuna kitu inaitwa budget of the government.
What about the budget?
And after I'll increase the tax, alikuwa na the government.
What about it? Nani ali increase?
Acha nikwambie, sikia, ngoja kwanza, ngoja, chill.
Haiku increase. Listen, wewe una facts. Kenye kilifanyika, acha nikwambie kwanza, you are misguiding us.
You are misguiding
Kenye
I'm not misguiding
everyone.
kilifanyika ni, tulia nikwambie.
you. Ngoja, ngoja.
Listen, give him time, mpe time.
Whatever was said, whatever was done, ni the government, the current government ilitoa subsidies kwa every commodity that we've been having.
How do you do that?
Now, let me tell you, currently, right now, even in the US, there is subsidies in everything that they consume.
Ukishatoa subsidy, maisha itakuwaje?
Brazil kuna subsidies. Any go enda Japan kuna subsidies.
Watu, yes.
So what are you talking about? There is no tax.
Wasee pale hivyo home, wasee pale hivyo nyumbani, we don't want to lie to Kenyans ama nini ama nini.
You don't understand what.
The number one thing, key factor unafaa consider before ende pale kwa demonstration, before ende pale kwa maandamano, it's that without gazette notice, hiyo si public holiday. Ukiona imegazetiwa, it's a public holiday. That's according kidogo tu nakupatia two chance, please, thank you.
Okay, ningependa
Without gazette notice inamaanisha it's not legal. Number two, on Monday children are supposed to go to school. We need to give them ample time ya kusoma. So if you are going to demonstrate on that day, how are our kids going to learn? Are we going to give them the ample time ya kusoma?
Wewe.
Relax, I'll give you a time pia. Nakupatia, thank you very much.
No, wait.
Number three, you need to consider, I have 4 points na karibu kumalizia. Number three thing that you need to consider is that that day kunaweza kutokezea na tear gas, we might have injuries na wasee wakivurugana. Unaget? We have people wenye watakuwa wanafungua shops even in towns and everything. Are we going to have peaceful demonstration? That's a big question. You know, tuko na historia Kenya na tunajua maandamano venye kunafanyikanga. Let's not lie to ourselves. Lastly, people are supposed to work on the same Monday. On Monday, people are supposed to go and work. So hawa wenye wanafaa kwenda kufanya kazi wa fend for their families, kama hiyo siku watoto kwenda maandamano, how are they going to provide for their families? Yes, I know we are fighting for a country where we buy, tunaweza pata vitu ziko affordable, tunaweza pata mafuta pale ziko affordable,
ongea ukweli, ongea
Thank you.
gas, chakula
Sawa.
ukweli, Icon, ongea ukweli.
iko affordable.
Hiyo ni uongo.
But on that note, kama tunafight hiyo kitu, is that the right way ya kwenda? Unaendaje kuvuruga State
It's not.
Whatever.
House? In history, nani kwa hii Kenya ashaijaribu kwenda kuvuruga State House, kujaribu kusema bla?
Hawaendi kuvuruga State House. Stop quoting Azimio na one nini kitu wanafanya vibaya.
Hauwezi, you cannot organize demonstrations.
Hawaendi kustorm State House.
Yeah.
Kwanza let me quote the Constitution. Chapter 4 Article 37 inasema every person has a right peace, sorry, let me come again. Article 37 inasema every person has the right peacefully unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition to public authorities.
Yeah.
So like whatever they're going to practice on Monday, it's their right.
It's their right.
Na sijui mbona vitu zinachemka.
And
Unajua kwa nini vitu zinachemka? Vitu zinachemka kwanza kutoka kwa our right nini, Deputy President Rigathi Gachagua. Akiwa kuna mali alikuwa, I want to quote whatever he said. Yenye ina pull tension kwa tension amongst Kenyans. Alisema, and I quote, huyu mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na wakati wa kumaliza hiyo mtu ni wakati huu na ataenda akiendanga. How do you say that? Hata wewe kwa hizo simple terms za Swahili inamaanisha nini?
aya.
Ataenda wapi?
And this current government that imeingia hapa, it said within 100 days enye itaingia in power itakuwa imefanya vitu kadhaa wa kadhaa.
Na conversation
So those are broken promises, including, yes, Hustler Nation.
conversation wakiwa nini, wakiwa campaign ilikuwa hustler hustler. Saizi hustler wako wapi?
Is this a Hustler Nation?
Hustler wako wapi saizi?
You know, as much
Acha ni
No,
Ngoja, ngoja.
as we have, usishout, sawa, thank you.
tusi politicize kitu. This thing ni ya Kenya.
Mbona mnipatie chance ya kuongea?
Conversation ni ya Kenya.
Yeah.
I want to talk.
Okay, talk.
wewe tulia.
I also want to talk.
Okay, talk.
Si wacha ni kwanza nimalize point yangu. So
Hapana, ngoja kwanza. Listen. Na mnipatie humble time ya kuongea.
na uongee point ya maana.
Mimi naongea according to maoni yangu. Unajua mimi naona kesho, sioni sahi. Sawa. He's saying Monday ikuwe public holiday.
Yes.
He said that. The Azimio leader. Maybe he wants to do this for the revenge that he didn't win the election.
What revenge?
Chill, chill.
Ata, don't say your views from
Nyamaza, nyamaza,
Hayuko huko.
Acha malize point.
That's a lie.
nyamaza.
imaginations.
Si mambo na
Acha malize point.
Usidanganye,
imagination.
Okay.
usidanganye.
Si mambo na imagination.
Lakini don't imagine quoting
Yeah.
Ngoja, nyamaza, nyamaza.
things. Don't imagine quoting things. Okay.
Aya, the same person who is telling people to watoke nje wa fightie for the rights of food.
Na kindly quote him with respect.
Aya,
Yes.
He's the former prime minister.
Honorable Raila Odinga,
Amolo.
Thank you.
he's telling Kenyans watoke nje wa fight for
Sema baba.
Hajasema wa fight.
like wa protest.
Look for their rights. For their rights.
Okay, wa protest for their rights.
Yeah. Yeah.
Yeah.
The same people who are going outside there to protest, they're the same people who trusted Ruto and Gachagua while they were campaigning.
Yes.
Kuna hao ndo the same people that walienda kwa ballot wakawin nini? Wakawin, wakavotia hao wasee. Sawa, ngoja kwanza. Acha nikwambie, these people, they want to make Kenyans wa feel ni kama the Hustler Fund government is not doing the right thing.
Sasa Hustler Fund 500, 500 utafanyia nini?
Nyinyi mliwa, ngoja. Ngoja. Nyinyi, si nyinyi mli, they trusted these people.
500 utanunua nini? Ah, ngoja. 500 utanunua nini saizi?
They chose them. Sawa, ngoja. Raila ame lose votes for many years.
Eh.
Amekuwa akivie for more
Yes.
Not votes.
Mingi sana.
Lakini
than 3 years.
Sinakwambia unafaa election, si votes.
unajua hapa we are getting out of the conversation.
Ame lose presidency.
Elections.
Hauna fact.
You know we are getting out of the conversation.
Ngoja. Elections more than 3 years.
Hatuongelei election hapa.
Ngoja.
Tunaongelea
Relax, relax, relax.
It's also connected.
protest
Relax.
Ona.
Chill.
It's connected.
demonstration ya Monday.
Simsikize kwanza.
It's connected to elections.
See, I want to talk.
No. It is not political.
I want to talk.
This conversation is not political.
Chill. I want to talk.
You're already talking. Si unaongea saizi?
Listen to me. Sikiza. Kuna wewe mama mboga unauzanga tu mboga. Hiyo siku utakataa kuuza mboga na through hiyo mboga ndo ulikuwa unalipia mtoi school fees, hiyo mboga ndo mtoi alikuwa anavaa nguo, na through hiyo mboga maybe ndo mtoi anakula.
Yes.
Okay.
Sawa? Hiyo siku maybe utafanya mtoto wako alale njaa ati juu ulitoka kwenda kufanya kitu huko sure itafanya nini?
Okay.
Ita lead to anything.
Listen.
Sawa?
Sawa, nisikize.
Kwa sababu a protest is not the right way to do thing. Kwa sababu you think unajua nini?
No, it is written in the constitution. Why is it not right? Why is it not right?
You think
So you are right than the constitution.
You know,
ngoja. Si ati I'm right than the constitution.
Hebu sikiza kwanza. Sikiza Charity.
Sikiza kwanza, listen to me. You listen to me. Listen to me.
Eh.
Hiyo 50 bob ulikuwa unapata kila siku, it's much better than nothing.
Sawa, listen to me sasa.
Okay, Charity, are you
Acha
Listen.
done?
nikwambie.
Sawa, sikiza. Hebu nisikize.
You're done. Mm-hmm.
Sawa. Raila is not ajaambia watu waende huko juu yake. As umesema earlier, Raila Odinga is worth 2 billion. Sawa. Unadhani yeye anaenda kumarch juu na ako na hiyo pesa yote?
Ati si anaweza enda atakai huko, akae huko atulie.
He's doing it for you.
He's not doing it.
He's doing it for you.
He's not. He's doing it to show people the way he's so good.
You're not getting it. Charity,
No.
He's doing it to show people that he was the right fit to be the president.
you're not him.
No.
I want
Acha nikwambie.
Actually.
to come in this way. Nasema youths are the leaders of tomorrow. Let's not
Yeah.
No, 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 no,
mislead the youths who are watching us.
Yeah.
no. We are not,
Number one thing, the
Kwa sababu
as a youth, we are not the leaders of tomorrow.
thing in, then please, yes, the thing,
We are the leaders of today. Tomorrow never comes.
Yeah, we are the leaders of today.
Tomorrow never comes.
today na tomorrow,
Like the nona
Yeah.
hata kesho kuto.
icon.
Today is on Friday, tomorrow is on Saturday, then you have Sunday, then the other 20th itakuwa ni Monday,
Monday, date
Monday.
the day yenye atakuwa na protest.
20.
The thing you need to know, enye hata nilikuwa nasoma kwa comment section, is like, what if that day yenye unapata we have so many Kenyans walking and then we have the guy Raila Amolo Odinga who was the one akiambia sawa nini yako kwa gari ya V8 yake iko bulletproof, ame nini vizuri, ya amelindwa vizuri, he has security.
Akona a bunch of other V8 nyuma.
The thing you don't know, I'm giving my point.
Lakini mbona hata mtupe time ya kuongea?
The thing ni yeye ako na security. You unafaa pale hivyo nyumbani unangojea na familia kwenda kulisha familia, unafaa uende kazi hiyo siku. Hiyo siku nakwambia, the thing unafaa upige hesabu ni kama hiyo siku mtaenda maandamano, ama if that day utaamua asubuhi unaamka asubuhi kwenda ku fight na everything, hiyo siku jioni, do you think you'll get the result the same same day?
Hii kitu imekuwa politicized. Hii kitu Raila endi pale kwa street juu ya watu Azimio la Umoja. Ukiona Nakuru Kenya Kwanza ilichukua votes kushinda Raila.
Kote.
Lakini ukiona rally yake jana venye watu walijana masufuria huko, people are hungry.
Ndo nakwambia, ngoja, the same people.
I'm still talking, I'm still talking, I'm still talking.
Okay, listen first. A small point.
Kindly, I'm still
Ah.
A small point.
talking. I'm still
Just shut up, Kona.
Mbona
Shut up.
talking.
hamtaki kusikia
Shut up.
I
whatever I have to say?
Because you are not.
said I'm
You may have a voice, and that voice may be heard, but it doesn't necessarily result in anything other than a day in the sunshine or in the rain and some much needed exercise. Their voices are nothing but more to the that just noise. Labda hiyo siku kelele yako itakuwa tu kelele to the rulers, sawa? So mi kitu nasema ni sit down and think of it. This person who is saying that people go outside and protest sijui for their rights and blah blah blah, yeye anawaambia mtoke nje mpige kelele, na maybe hata watu mnapiga kelele hawatawasikia. Acha nikwambie, kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji.
What I want to say is this, eh? With the living conditions right now in Kenya, saizi good case study ni token ya 100. Token ya 100 yenye inaingia kama tokens ni 20 bob peke yake. That is so That is so high and it's
You're lying.
Ni ukweli.
unreasonable.
Achana
That is
You're
hata na hiyo, achana hata na hiyo.
unreasonable.
lying.
Really?
Achana hata hiyo. Unaona that ile PK yenye ilikuwa tunanunua 5 bob, zile ilikuwa tunabeba 4 sijui pallets.
You're lying.
PK saizi ni 10.
PK ni 10 bob.
Kamwala ni 25 bob.
Like aje aje.
Mayai ni 15 bob. So, listen to what I was saying, yeah? We as Kenyans, those who are willing to go out there to protest, ensure that it is a peaceful demonstration.
Yes.
And the police don't provoke those protesters.
They are there to protect them. They are there to protect them.
Don't provoke them. Just guide them. Acha wafanye maandamano yao peacefully. Whatever they are going to address, let it be addressed, and then they go back home peacefully to their homes. Hiyo story ingine, kama hutaki kuandamana, unaweza baki nyumbani, unaweza fanya kenye unataka kufanya, it's okay.
Unaweza baki nyumbani, unaweza enda kazi.
But we as Kenyans, wale wamechoka na hii maisha. This life is so hard. Vijana hatuna kazi. Kazi mtaani ilishaondolewa. What are we doing? Ruto alisema atatupatia kazi. Up to now I've seen nothing. There is a time that kulikuwa na kumeandikwa kwa nini, kwa National City Council, ati vijana 3000 wanafaa kupata jobs za environment, and over 400,000 watu walikuwa wameapply and only 3000 spaces. So hebu angalia hiyo imbalance.
Okay, me what I will have to urge Kenyans outside there and ama anyone watching this video. Saizi tumefika mahali political leaders are urging their followers the way they want. Like they want them to follow whatever they want. Kwanza, kitu ya kwanza lazima tuseme clear, hii serikali ya Ruto imeuzia mwananchi uoga na uongo.
Exactly.
Uoga na uongo. Na watu sio wajinga Kenya. Tumetoka very far, tumetoka mahali hadi kulikuwa na party moja Kenya mzima. Like alafu let me quote whatever Raila said akiwa rally.
KANU
Raila alisema watu waheshimu watu waliopigania demokrasia yenye iko saizi. Things didn't work out, zikakuwa magic, and I'm not supporting anyone, I'm just supporting the cost yenye anasema. Saizi cost ya living imepanda, saizi maisha ni hard. Saizi huwezi elewa juu sijui, huwezi elewa juu uko hapo already, uko hapa. Kuna mtu akuko chini analala njaa daily.
Acha nikwambie.
Unamwambia ati hii aende akae kwa mlango apatiwe pesa yake. Pesa yake gani na hakuna job?
Okay.
Kuna how many graduates wako hapa nje wanajapata kazi? Hata okay, Hustler Fund walisema ni bure. Saizi Hustler Fund you have to pay it. And how much is Hustler Fund?
Unaona watu
Tumeuziwa uongo na uoga hapa Kenya.
500 utafanya nini?
Unaona Wakenya unasema si wajinga.
Tumeuzia uongo na uoga.
Unaona Wakenya wenye unasema si wajinga. Sawa. Huo Mkenya kwani time alikuwa anachagua Ruto alikuwa mjinga?
Unasema?
Huo Mkenya mwenye unasema sasa si mjinga, time alikuwa anachagua Ruto alikuwa mjinga.
Sawa, wewe tuendelee hapo icon. Sawa.
All right, all right.
Wewe unajua alichaguliwa?
All right. So
He was chosen.
Conversation for another day.
akia nani?
Unajua kama alichaguliwa?
Moto imewaka sana hapa
He was chosen.
Unajua kama alichaguliwa?
hivi.
Are you sure?
Whatever he did, he's still the commander in chief
Are you okay?
Na survive.
We respect that, lakini we don't
of Kenya.
Asanteni.
respect kukanyagwa.
So it's actually
Hatuwezi kanyagwa.
Mtakanyagika bro.
And I'm urging the citizens pale nyumbani, tukienda street,
haya.
Yeah.
kindly just do your demonstrations peaceful.
Na mfungue server.
Ikwe one of the hiyo ni a conversation for another day.
Wewe unaongea na Mkenya mgani?
Mi naenda street kama a Kenyan mwenye maisha ni ngumu kwake.
Yes.
Maisha imekuwa hard.
Thank you, my brother.
Mi PK ya 5 bob siwezi nunua 10 bob.
Shake my five. Shake my five. Shake my five.
Sijui mafuta, sijui nanunua pesa ngapi, sijui.
Tupatane huko asubuhi.
Shida ya Wakenya ni wanapenda soft life.
Kwani
Yes. All right.
Sipende soft.
So
Kuna kitu inaitwa inflation. Sipende soft life.
Paul Hockin anasema the future belongs to those who understand that doing more with less is compassionate, prosperous and enduring, and thus more intelligent and even competitive. Yes, we have families wenye wako hapo hivyo nje.
who's that?
Excuse, Paul Hockin.
Who's that? Okay.
From where?
Yes, we have families wenye wako hapo hivyo nje wanatutegemea, and tunataka kuexpect, like tunataka kuona change imefanyika in Kenya, but we expect to see if at all we are going to have demonstrations, let's have a peaceful demonstration.
Yeah.
Yeah.
If at all you are going to go out there and kuongelea rights zako and everything, let's not destroy people's shop, let's not nini.
Thank you.
We have kids who are learning, and tuna expect on Monday if they are going back to school, we want to see them wakilearn na wakiwa tuna time poa ya kulearn.
Yeah. Kweli.
Unaget? So we want to see a Kenya, tunataka kuona Kenya imesonga ama tumekuwa na Kenya yenye haina corruption, tumekuwa na Kenya yenye tuko na the right leaders wenye tuko nao. But in that lazima tukue intelligent, lazima tukue tunauza the right ideas to people, especially for those who are in the media.
Yeah.
Kama for us, we need to give people the right information.
Yeah.
Unaget? So pale hivyo nje, be careful. Maisha ni yako, maisha si yangu. So we usikubali kupangwa, kuwa mjanja, be sharp, tumia akili na tuchekiane.
And